Ally Kamwe sio kunifanyia hivi. Ally Kamwe nimemvumilia. Nimejizalilisha mtandaoni.
Pole sana, pole sana.
Nilipigiwa simu. Nilikuwa Morogoro, nilikuwa na shuti filamu. Nimepigiwa simu kama 5 hivi. Kila mtu ambaye ninayepokea simu yake ananiambia, Pamela, wewe unafanya kazi huko, hujui kama Ally Kamwe anaoa? Nikamwambia anaoa, anaolea wapi? Huko kwa dawa, yuko wapi? Wakasema yuko Arusha. Inakuwaje? Wakaniambia kuongea.
I say, pole sana. Kwa hiyo taarifa za kuoa Ally Kamwe wewe ulikuwa hauna kabisa kwamba Ally Kamwe labda na mtu mwingine atakamuoe?
Mimi nilijua ni utani, kama ile ya kipindi kile aliposti kwamba demu sio anampa gari, maana ilikuwa ni utani. Nilikuwa sijachukulia serious. Lakini nikaja nikaingia, nikakutana na wale watu wakubwa wakubwa wako ukumbini, nikaona kama hii issue iko serious. Ila mimi namshukuru sana, maana mimi ni binti ambaye nilimsubiria, sijatoa usichana wangu, nilikuwa namsubiria yeye. Sijatumika kwa mwanaume yoyote, nilikuwa namsubiria yeye. Alafu leo anakuja kuoa. Nimejizalilisha mtandaoni mara ngapi? Nimejianika, watu wameniona mimi sina akili mara ngapi kwa ajili yake. Alafu leo napewa taarifa eti kaoa. Kweli kweli.
I say, pole sana. Ina maana wewe ulitunza usichana wako kwa ajili ya Ally Kamwe.
Na hapa mbele za Mungu nilitunza usichana wangu kwa ajili ya Ally Kamwe. Ally Kamwe mimi nilikuwa nampenda, sio nilikuwa nampenda, nampenda sana, nampenda.
Lakini kabla ya hapo alikuwa ashawahi kukuambia labda anakupenda na yeye kwamba pengine atakuja kukuoa?
Kwanza ile issue ya kipindi kile alivyoniambia kwamba tutakutana mimi na yeye, atanipeleka wapi?
Kule Morogoro.
Sijafanikiwa kukutana na Ally Kamwe, japokuwa nilienda kwenye interview nyingi sana ili nipate chance ya kukutana naye. Nimewatumia watu wa karibu ili nipate chance ya kukutana naye, lakini bado alinidharau. Mbaya zaidi, hii taarifa ni kama msiba kwangu. Nimepokea msiba mkubwa sana ndani ya moyo wangu.
Pole sana. Hii ni taarifa ina maana ina uzito wa kama msiba.
Hii taarifa ni nzito, ni kama msiba. Ni kama msiba kwangu, ni msiba, ni msiba, ni msiba. Nimepanda gari, nimepanda trendi kutoka nani hii Morogoro mpaka Dar asubuhi ndio imenileta huku.
Labda baada ya kupata hii taarifa hali yako ilikuwaje? Umestuka sana au ulifanya?
Nilikuwa siamini kabisa. Lakini nikasema haiwezekani, nikaacha kazi kule ya kushuti filamu ndo nikaja huku Dar asubuhi asubuhi.
Pole sana. Na labda kwa upande wa ndugu zako tayari washajua kwamba Ally Kamwe kaoa?
Simu ambazo nilizozipokea zimetoka kwa ndugu zangu, wakawa wananifokea, unajizalilisha mtandaoni. Mpaka wengine walijaribu kunitenga mimi kutokana na Ally Kamwe, lakini mimi nilijua ninachokifanya ni nini, nilijua. Lakini ona sasa mimi sasa hivi ndugu zangu basi siongei nao kwa ajili ya Ally Kamwe, maana nilijua ngoja nimpe muda, maana Ally Kamwe ni mtu wa kupambana.
Unafikiria, unadhani ni kwa sababu gani Ally Kamwe ameamua kufanya mambo haya kimya kimya na hujapata hata taarifa au hujakushirikisha kwamba anataka wewe mwanamke ambaye anamhitaji?
Aje nani hii ndio maana alivyompata huyo binti akaamua kuoa tu, hajataka kutangaza mahusiano yake, maana angejua angetangaza kabla ya ndoa, angejua angetokea mengi, maana mimi hajanipa taarifa.
Labda mwanamke ambaye amemuoa umemuona kwanza?
Mbaya zaidi, labda huyo mwanamke labda kanizidi tu elimu, lakini hajanizidi kitu chochote kile. Yaani hajanizidi, kama ni uzuri ni nini, hajanizidi kitu chochote.
Kweli?
Kweli. Nina imani jinsi nilivyomuona.
Shape yake ile. Kwa hiyo Ally Kamwe ina maana mwanamke aliyemoa ni heri angekuwa wewe kwa uzuri na wewe.
Mimi ni mzuri, mimi najikubali. Mimi ni mzuri. Lakini sitaendelea kukata tamaa.
Unasema?
Sitaendelea kukata tamaa kama ikiwezekana.
Kwa Ally Kamwe
Ili nisife, maana nitakufa. Yaani nisingimkosa Ally Kamwe nitakufa. Ili nisife, labda niwe mke wa pili nitakubali. Ndiyo, labda niwe mke wa pili nitakubali.
Kwa hiyo wewe upo tayari kuolewa kama mke wa pili?
Niko tayari kuolewa ni mke wa pili.
Ally Kamwe, bila shaka umesikia kile ambacho amezungumza Pamela. Ni kweli Pamela anakupenda kweli kweli na anatamani umfanye kuwa kama mke wa pili ili moyo wake ukae sawa na asiione dunia kuwa chungu. Labda kwa upande wa wako wewe sasa hivi kutoka nje na nini, ili haikui ngumu kutoka nje?
Nimefika leo da asubuhi, lakini nilivyoshuka na gari nikabidi nipande bajaji. Nilivyokuja mtaani hapo juu, kila mtu oh, nazomewa nazomewa, mimi wananiambia kulia kote kule, kujizalilisha kote kule, kujianika kote kule. Mpaka ndugu zako baadhi wamekutenga kwa ajili ya Ally Kamwe. Ona sasa kiko wapi? Mimi kweli ni wangu zalilika kwa ajili ya Ally Kamwe.
Pole sana, pole.
Mimi sasa hivi sitoki hata nje.
Chakula umekula kweli? Haujala?
Na sijamtaarifu kakaangu kwamba nimekuja, sijamtaarifu shetani kama nimekuja.
Shetani hayupo, amesafiri hayupo.
Mimi si nilikuwa niko Morogoro, nimefika leo asubuhi. Kwa hiyo mimi sijamtaarifu kwamba nimekuja.
Unadhani itakuwaje sasa kwa upande wa wale ambao walitazamia, walitarajia kwamba wewe utaoa na Ally Kamwe na leo hii wanamuona Ally Kamwe kaoa na mke mwingine, itakuwa vipi kwa upande wao?
Mimi sina cha kuongea, naumia, naumia sana jamani. Naomba Ally Kamwe niwe hata mke wa pili, niko tayari, niko tayari kuwa mke mdogo. Mimi nazalilika, nimetengwa kwa ajili yake, ndugu zangu hawanitaki kwa ajili yake, mambo yangu hayaendi kwa ajili yake.
Pole sana. La, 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 la.
Mbaya zaidi alinikubali mpaka kanisa nijiite Pamela wa Ally Kamwe. Eh? Alafu leo ina jamani, jamani.
Se. Pole sana, pole sana. La, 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 la. Labda unadhani mke wake atakubali kweli yeye hakuoe uwe mke wake wa pili kweli?
Kwani mwanamke wake ana roho gani? Yeye ni dada na yeye atakuja kuitwa mama, kwa hiyo awe na roho ya huruma.
Kwa utazamo wako unadhani yule mwanamke amekuingilia wewe katika penzi lako au wewe ndio umemwingilia?
Yeye ndo kaniingilia, maana mimi ndo wa kwanza na mimi ndo wa kwanza kutangazwa kabla yake.
Akaipo na post yake.
Mimi ndo wa kwanza kutangazwa na Ally Kamwe, mimi ndo wa kwanza. Kwa hiyo ndo kaniingilia mapenzi yangu.
Kwa hiyo yule mwanamke kabeba dhambi sasa.
Kubwa sana.
Unadhani Ally Kamwe kwa nini yeye aliamua kuonesha kwamba anakupenda afu mwisho wa siku anakuacha solemba hivi? Unadhani kwa nini ameamua tu kuchezea au imekwaje?
Kwanza ni dharau kubwa sana. Mara ya kwanza alivyosema vile, alafu akanipotezea mimi, nikajua kutokana na nani hii na kazi. Maana kuna clip, kuna nani, kuna interview alikuwa anahojiwa akasema mahusiano yake sasa hivi kawekeza kwenye kazi, yani hana mahusiano mengine zaidi ya kazi. Nilivyoangalia ile pale nikajua kweli kama yuko busy, ngoja nizidi kumpa muda. Kwa hiyo ili nalo likaja likaingiliana pale, nikaona kama hii ni dharau kubwa sana.